Mavazi zilikuwa zimerarukararuka.
Yeah.
Ungetaka kuona hao watoto walikuwa wameparara.
Mhm.
Ukiwaangalia hivyo tu unaona shida. Lakini Yesu amekuja akawaosha na akakuwa watoto wako sawa.
Mhm. Ni kweli kabisa, na hata wewe naona umeng'ara, kanywele ni ka smart.
Mpaka nguo si ile imeraruka.
Mhm. Nguo pia. Mhm.
Wakenya walinibariki na nguo.
Ah.
Sasa sichoki.
Mhm.
Wabarikiwe sana na waongezewe siku za kuishi dunia.
Na okay, wheelchair unaitumia ukienda wapi?
Yeah. Church ama shule.
Mhm.
Mpaka huyo teacher mpaka anasema kule Yesu anakupenda wewe.
Wow.
Yeah.
Okay.
Tukipata mtu anaweza simama na huyu kijana wake first born, huyu Peter, kwa sababu tunaona kuanzia mwezi wa nne atakuwa ameingia standard class 8 na December atakuwa amemaliza class 8, atakuwa anakalia KCPE, hatujui kutoka hapo mambo itakuwa aje.
Mhm. Oh.
Tukipata mtu anaweza sponsor kutoka December kuendelea hapo akiingia high school, tutashukuru sana.
Mhm. Okay, sawa.
Sasa kukuja hapa sasa huku niko, mwingine akakuja.
Tena.
Mwingine amekuja, waka katoto sasa kako shule, kako baby class.
Mhm.
Amekuja. Ameambia watoto walale, waingie rungu ya kitanda.
Mhm.
Akanishikia kisu hivi. Hakukuwa gate. Vile alinishika akalala na mimi, alikuwa amenifunika na vitambaa.
Mhm.
Oh Jesus. My God. Jesus.
Amen. Wambui. Hodi. Oh, baby, mambo. Mambo. Ukaje? Oh, poa sana mom.
Mwah.
Poa, poa, poa sana uko.
Karibu mkunywa chai.
Asante, umepika. Asante sana. Thank you. Oh, asante sana mom. Tuingie. Wambui, asante sana kwa kutukaribisha kwako. Si nilikwambia tutarudi tena kushukuru Mungu na kusema ile kazi yenye Mungu amekufanyia wewe na watoto wako.
Asante pia. Ukweli.
Tumeshukuru pia kwa kachai na kamkate. Mimi na director wetu pale anaitwa Shiro na wale wageni tulikuwa na wao.
Mbarikiwe na Shiro atawewa kubarikiwe.
Amen.
Nimefurahia.
Mhm. Na hata utazidi kubarikiwa na Mungu, si ndio? Hebu jiintroduce kwa wale wa kujina. Najua tulikuwa tumeshare story yako na audience wetu wa Tuko, lakini maybe kuna wale wanakuona mara ya kwanza. Waambie tu kitu kidogo kukuhusu.
Mi naitwa Wambo, naishi Kimbo hapo Ruiru.
Mhm.
Mi ni mama watoto watatu.
Mhm. Watoto wanaendelea juu? The last time nilikuwa hapa, ulikuwa na shida ambayo mlikuwa mnapitia. Sasa hizi mko aje?
Watoto wako poa.
Mhm.
Wakenya wamenibariki maji na hadi mavazi.
Mhm. Kitambo ulikuwa unachota maji wapi?
Nilikuwa kwa kisima.
Mhm. Na saa hizi?
Sichoti maji kwa kisima, niko na tank.
Ah, that's nice.
Na baka kale ile hiyo jiko mnaona hapo.
Mhm.
Nilibarikiwa na mtu akatumwa na Yesu.
Mhm.
Ninaona mabadiliko.
Mhm.
Mavazi zilikuwa zimerarukararuka.
Yeah.
Ungetaka kuona hao watoto walikuwa wameparara.
Mhm.
Ukiwaangalia hivyo tu unaona shida. Lakini Yesu amekuja akawaosha na akakuwa watoto wako sawa.
Mhm. Ni kweli kabisa, na hata wewe naona umeng'ara, kanywele ni ka smart.
Mpaka nguo si ile imeraruka.
Mhm. Nguo pia. Mhm.
Wakenya walinibariki na nguo.
Ah.
Na wabarikiwa na Yesu na ninawapenda.
Amen. Mhm.
Wheelchair. Wheelchair.
Aha.
Sasa sichoki.
Mhm.
Wabarikiwa sana na waongezewe siku za kuishi dunia.
Na okay, wheelchair unaitumia ukienda wapi?
Yeah. Church ama shule.
Mhm.
Hivyo.
Ah, ukaenda shule kutembelea watoto, kwenda meetings.
Mpaka huyo teacher mpaka anasema kule Yesu anakupenda wewe.
Wow.
Yeah.
Okay.
Sinyeshewi nyumba, iko vizuri. Kahawa hata tuko na ka fresh air saa hii.
Juu nakumbuka ile siku tulikuwa tumekuja hapa, kulikuwa kumenyesha hiyo siku, nyumba ilikuwa na maji.
Kunanyesha mpaka Mlikuwa mna Mary alipanguza. Yesu amekuja. Fundi alikuja akaweka mabati, hizi miti, nyumba iko juu sasa. Iko sawa.
Na wakafunika huko kwenye kulikuwa kunanyesha.
Na wakafunika pahali palikuwa pananyesha.
Ah, that's nice. Na watoto wanaendeleaje shule?
Wako vizuri. Sasa Peter ako anaenda class 8.
Ah. Okay, mwalimu anasema progress yake iko aje?
Iko vizuri tu, lakini anaambiwa ajaribu kidogo. I try.
Okay. Hebu niambie unaendeleaje?
Niko mzuri.
Uko salama?
Eh.
Shule iko aje?
Niko mzuri.
Ah, mama ananiambia sasa unaenda class 8.
Eh.
Uko prepared for exams? You know, ya class 8 takangi mchezo, I hope unasoma, si ndio?
Eh. Eh.
Hatutaki kudisappoint mom, si ndio?
Eh.
Aya, hebu tuelezee tangu tutoke hapa. Najua the last time we were here, like mlikuwa mnatuambia shida zenye mnapitia we na mom na venye mngependa asaidike, na naona sasa mama anakaa smart, wewe uko smart, watoto wengine wako smart, si ndio?
Eh.
Tuelezee ni nini imekuwa ikifanyika tangu tukuje hapa.
Wageni wamekuja
Ah, wageni wamekuja? Aha.
wametuletea manguo, chakula tuko na mingi na tuko na tank na sasa sitakuwa naendea maji kwa shimo.
Ah, that's nice. Sasa hii tank yenye iko hapa tu nyuma yetu itakuwa ikijaza, mnakuja tu mnachukua maji badala ya kwenda kwa shimo, si ndio?
Eh.
Ah, that's really nice. Nini ingine ilifanyika?
Na bado ile room hainyeshi. Saa tunalala vizuri hadi ile mvua yenye ilinyesha hatukunyeshewa. Na bado wheelchair mama hadi akienda kanisa.
Ah.
Anaenda kila siku.
Hayo iko sawa kabisa. Na sasa hebu tuelezee, tungetaka kuambia Wakenya nini ama wale wageni wenye walikuja, nataka uwashukuru, waambie asanti.
Asanteni kwa kutusaidia.
Okay. Hebu nielezee wenye unakumbuka wenye walikuja kukutembelea.
Watu wa TikTok, watu wa TikTok.
Nani wengine walikuja?
Wengi watu wa kutoka mbali.
Wakikuja wanakuletea nini?
Shopping, wengi wakaleta manguo, hata Pastor Betty, pali yako, Mungu akubariki na nakupenda. Nampenda.
Unampenda sana?
Yeah.
Ah.
Pia wewe Ann, nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana Mary, sana sana sana, si ndio?
Yeah. Si ndio?
Ah.
Alafu bado sijapata shamba, lakini najua mtazidi kuguzwa na Yesu. Na Roho wa Mungu awaongeleshe. Mambo iwe sawa. Amenipea miaka 3 nilikuwa nimetoka. Ajenge, anasema atajenga nyumba ya ghorofa. Mungu nataka atume ule malaika anafanya mambo kwa haraka niweze kutoka kumpe space.
Ni ukweli kabisa, na najua Mungu ata intervene tu. Ule Mungu wa Wambui wenye Wambui anaombanga kila siku atafanya tu shamba itokee, Atatenda, si ndio?
Atatenda. Vile ameguza Wakenya na Wakenya wakaongeleshwa na Roho, atatenda, atawaongelesha.
Tuko family, the last time that we were here, I got to meet Mary, but I didn't get to meet this other lady anaitwa Jane, but all of them wame play a huge role kwa life ya Wambui, and so today they're going to share with us and tell us like their progress since tupatane na Wambui, since I got to talk to Mary to today, like ni mambo gani imefanyika, what kind of developments zimekuwa zikigo on behind the scenes. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Aya, naomba mjiintroduce na tutaanza na wewe tafadhali.
Naitwa Jane Gichuhi kutoka Kimbo, karibu na Sabibu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Na tunajuana na Mili.
Sasa okay. Aya, nawe Mary, unajua Wakenya wanakujua from the previous video, lakini kuna wale maybe watakuona for the first time. Hebu jiintroduce tafadhali.
Kwa majina naitwa Mary Makau, mkazi wa Kimbo, Ruiru.
Okay, sawa sawa. Aje nitarudi kwako ueleze Wakenya vile ambavyo unajua Wambui.
Wambui tunajuana, nikikuja kwake ninamsaidia kumpea chakula, kumwangalia, kumpea manguo na kumjengea kanyumba.
Ah, that's nice. Na Mary, tukirudi kwako, the last time you were here tuliongea na wewe na ukatueleza zile shida zenye Mary alikuwa anapitia, zile shida zenye Wambui alikuwa anapitia then, na tukakuja tuka highlight story na tumekuwa tukiongea na wewe over the last few months. Hebu elezea Wakenya tangu tu highlight story ni development gani zimekuwa zikifanyika?
Tuko family. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa sababu wakati mliingia kwa maisha ya Wambui mambo mingi sana imebadilika. Kwa mfano Wambui amepata wheelchair, wamepata watu wa kuwasaidia na manguo, chakula, tangi ya maji, na kuna wengine walikuja wakajitolea wakamsaidia kurenovate nyumba.
Ah, na ukiangalia nyuma, like expectations zako zilikuwa aje ama walipita expectation yako?
Walipita kusema ukweli. Na tunaomba Mungu aendelee kuwasaidia, at least waendelee kumshikilia.
Okay.
Kusema ukweli familia ya Wambui imebadilika sana. Hata ukiwaangalia Wambui hata akitoa hiyo story yake sasa si kama vile alikuwa ametoa nini mwanzoni, kwa sababu pale mbeleni alikuwa na mafikira mingi sana. Alikuwa chini kabisa kabisa kabisa, lakini vile watu wa Tuko waliingililia kati, kuna wale wamejitokeza wanamuongelesha, wanampea mawaidha pamoja na watoto wake, wengine wanakuja nyumbani wanakuja kumtembelea, watu wa kanisa wanakuja maombi. Maisha ya Wambui imebadilika kabisa.
Je, na tukirudi kwako tungependa kuongea kuhusu maybe zile vitu ambazo baby Wambui anahitaji vile unajua kuna tank, kuna wheelchair, watoto wamepata uniform. Lakini wewe kama observer ungeomba wasaidiwe aje ama Wakenya wazidi kuwasaidia kivipi?
Mimi nataka kuambia Wakenya waendelee kutafuta nini, kusupport Wambui atafute kasamba hapo ako sio kwake, ni kupewa alipewa. Wakati alifukuzwa sijui tutafanya nini.
Oh.
Tukipata mtu anaweza simama na huyu kijana wake first born, huyu Peter, kwa sababu tunaona kuanzia mwezi wa nne atakuwa ameingia standard class 8. Na December atakuwa amemaliza class 8, atakuwa anakalia KCPE, hatujui kutoka hapo mambo itakuwa aje.
Oh.
Tukipata mtu anaweza sponsor kutoka December kuendelea hapo akiingia high school, tutashukuru sana.
Okay, sawa sawa. Na tukimalizia, any last word kwa Wakenya ambao wamekuwa wakiwashikilia na wale ambao watawatch hii video for the first time na angetaka kusaidia anything, ungewaambia nini?
Tunamwambia waende tu kumsapoti, ndio tukipata hiyo pesa ya nini ya samba tumjengee, ndio akae kama Wakenya wale wengine. Na Mungu atamsaidia na amabariki.
Okay.
Mimi ni kuwashukuru tu na kuomba Mungu tu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia, ndio aweze kuendelea kuwapa hiyo moyo na upendo wa kusaidia wale watu hawajiwezi kama Wambui. Na Tuko family tunashukuru sana kwa kutushikilia na Mungu aendelee kuwabariki.
Uko na message gani kwa Wakenya, Wambui?
Mi nawaambia nimefurahia, Mungu aweke siku nyingi na wazidi kuongeleshwa na huyo Mungu na wawezeshwe na Roho niweze kupata ako kashamba.